Akasema ya kwamba sisi tunaenda na wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya pili, unapomwamini Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana, unapata uzima wa milele kama tulivyozungumza. Sikia, kuna mwanafunzi mmoja wa chuo tunachosoma. Sasa yule kijana kumbe alikuwa anasumbuliwa sana na nguvu za giza, halafu na mizimu ya ukoo wake, yani mizimu ya babu yake, mizimu ya ukoo wake. Sasa yule kijana, sikia ushuhuda huu. Huyu kijana ni mwanafunzi. Sasa akaenda kwa mganga. Mganga akampa kanzu jeupe, na maana kwa ajili ya majini, ya kumlinda na majini. Bwana asifiwe sana. Alafu akampa na kofia, akampa na mkufu, yani wa kuvaa hapa. Alafu akampa na shanga ya kuvaa hapa. Alafu akampa na vitambaa vyeupe, kitambaa cheupe kimoja na kitambaa cheusi kimoja. Sasa yule kijana hivi karibuni tu, hivi karibuni tu kabla hatujaja huko. Sasa yule kijana wakati anaendelea kutaabika, sasa sijui kuna wenzake wakamuuliza kwamba kuna wenzake wakamshauri kwamba wewe kuna watumishi wa Mungu. Sasa kuna mtumishi wa Mungu mmoja akanipigia simu kwamba tukutane sehemu fulani, kuna mtumishi anahitaji, kuna mtu anahitaji huduma. Sasa tulipofika pale tukamwelekeza habari za Yesu, akaamini na kukubali. Akaongozwa sala ya toba pale, tukamuomba Mungu. Akasema sasa mimi kila ninapoenda getoni, ni mwanachuo huyo, anasema kila ninapoenda getoni, yani lazima kichwa kiniume. Anasema kwa nini? Anasema na maana kule getoni kuna vitu vya mganga ambavyo alinipa, na alinipa masharti, akasema kwamba ukivuruga masharti hayo utakuwa kichaa. Sizungumzi vitu ambavyo ni vya najitungia. Hivi hivi karibuni hapa, hivi hivi karibuni kabla hatujaja huko. Na ni mwanachuo mwenzetu. Akasema hivi, yani mimi naogopa. Tukasema kwamba kwa sababu umeshamwamini Yesu, umeshampokea Yesu, yani usiogope. Nenda tu nyumbani kwako kule, vile vitu vile, yani saizi hauna shirika navyo. Yani saizi ukavichome moto. Akasema hey, jinsi mganga alivyozungumza vile, hapana mimi naogopa. Akasema mimi naogopa. Sasa tukasema hivi, akasema basi twende wenyewe. Basi twende wenyewe mkavichukue mvichome moto. Tukasema okay twende. Tukafika pale getoni, akavitoa vyote, akavitoa yale mashuka, sijui ya makofia, mairizi, sijui vingine na vitu mpaka ninavyo kwenye simu, nilipiga picha kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa akasema yani jamani mimi naogopa. Tukasema si wewe unaogopa, ni hivi hapa vyote. Uhakikisha kwamba hujabakiza kitu chochote. Akasema yani hivyo vitu mimi nimeona havina msaada kwa sababu mganga alinipa, bado nateseka. Bado nateseka. Saa hizi nataka kuandika barua ili niahirishe kufanya mitihani. Tunasema ehe. Anasema kwa sababu kichwa kimeanza kuniuma, saa hizi sipati hata nguvu ya kujiandaa na mtihani. Inatakiwa niahirishe mtihani. Tukasema sasa mitihani hauahirishi kwa sababu umeshamwamini Yesu. Mitihani hauahirishi. Sasa hivyo vitu hivyo vilete hapa. Nikasema kiberiti kiko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana huyu hapa alipoenda kwa waganga, amen. Alipoenda kwa waganga na kuvichukua hivyo vitu vyote hivyo, alidhania ya kwamba shida yake na matatizo yake yataisha. Akaona ndio kwanza ni kama mwanzo wa shida sasa. Amen. Sasa akapatwa na hasira, akasema sasa hivi vitu mbona sasa mimi nimevishikilia alafu nimevitunza nani nyumbani alafu bado naendelea kuumwa. Tukasema ehe, sasa ikiwa hivyo vitu ambavyo wewe ulidhania vitakusaidia alafu havikusaidii unaendelea kuumwa, wewe unadhani msaada wako ni nini? Haleluya. Tukasema wewe unadhani msaada wako ni nini sasa? Inatakiwa uende wapi? Amen. Tukasema ya kwamba muamini Yesu wewe. Amana anasema hivi, kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme huko mabegani mwake. Yeye ataitwa jina lake Mfalme wa Falme, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Immanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake kwa kupigwa kwake huyo mtu sisi tumepona. Maana yake kwa kuja kwake Yesu sisi tumepona. Hata kama wewe una shida, una changamoto, una taabu, una masumbufu mbalimbali katika mwili wako, sasa huyu Yesu huyu, ukimwamini huyu Yesu, hahitaji fedha yako, hahitaji sijui rushwa yako, hahitaji hicho kitu. Yeye anachohitaji ni imani yako, ni moyo wako umwamini kwamba anaweza akakuponya. Sasa ukiamini hivyo, Asifiwe sana. Faida hizi ndio faida za kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu hautapata hasara, hautapata hasara, hautahangaika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu sikia ushuhuda huu.